Vijana, kwa taarifa ya wizara, vijana ambao wameomba mkopo mpaka, kwa taarifa ya wizara, mpaka tarehe 3 Aprili 2026 ni vijana 30,384, ambao kwetu sisi nimeainisha hapo ni kwa sababu gani hii idadi ni ndogo. Sababu hii idadi ni ndogo sana ukilinganisha na mahitaji ya vijana. Hii idadi ni ndogo sana ukilinganisha na uhitaji wa vijana, changamoto zao. Sasa sisi nilitangulia kusema ngome ya vijana sisi huwa kila jambo ambalo linatangazwa na serikali linalohusu vijana huwa tunalifuatilia. Aidha tunaenda tulione vizuri na tu experience. Ndio maana waziri kuna siku moja alitangaza, nimetengeneza vijana platform, njooni mjiunge, kuna mijadala, kuna fanyaje. Tukajiunga, tukaingia, hakuna chochote. Walivyotangaza kwamba vijana wakakope, sisi tunataka tu experience vijana wanapitia changamoto gani, lakini pia na sisi pia ni vijana ambao pia hizo fedha ambazo ni fedha za walipa kodi sisi tunazihitaji sana kama mikopo. Tuliomba kwanza kujua changamoto gani ambazo vijana wanazipata, na tukazipata changamoto kadhaa ambazo nimeainisha hapa. Sasa kuna hiyo idadi ambayo wametaja, umesema mimi ni umo. Sasa sijui kama ukaandika hii idadi 30,384 kama nimo ama sipo, sababu wao ndio wanaopanga. Huenda wanaweza kuwa walikuona tu akasema huyu tupa huko, akaita hiyo orodha. Kwa mimi sijui. Na umeuliza swali kwamba wakinipa kwamba
Pata utaendelea kusema utoaji huo ni wa kibaguzi.
Okay. Nikipata nitaendelea kusema utoaji huo ni wa kibaguzi. Kwanza tuelewe madhumuni ya kuomba ni kwanza kuexperience changamoto ambazo vijana wamekumbana nazo na tuliziona na nimezizungumza hapa. Lakini pia mimi wakinipa wasinipe haiondoi hoja ya kwamba utoaji wao wa mikopo bado ni wa kibaguzi kwa haya masharti. Mbili, wakinipa wasinipe haiondoi hoja ya kwamba vijana wengi hawana taarifa na vijana wengi hawajaomba. Wakinipa wasinipe haiondoi hoja kwamba utoaji wa taarifa na uratibu ni mbovu.
Tunachukua swali lingine.
Wakinipa wasinipe haiondoi hoja kwamba fedha zilizopelekwa wizara za kisekta walifanya makosa, zirudi Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Kwa hiyo mimi wanipe wasinipe, nitasema na nitaendelea kusema masharti haya ni ya hovyo, nitaendelea kusema kwamba vigezo hivi ni vya hovyo, nitaendelea kusema mpaka tuone vijana ambao ndio wana changamoto, wana shida, wamenufaika, wamepata. Mpaka sasa mimi na wasiwasi hii orodha ya 30,000 na ngapi, hii 30,300. Mimi nina mashaka sana kwamba vijana wengi hawajaomba, na ndio maana tunataka wizara ifungue dirisha la pili haraka ili vijana waombe. Kwa hiyo kaka yangu, mimi wakinipa hawasiponipa haiondoi hoja kwamba wana vigezo vya kibaguzi, vigezo vya leseni, sijui vile vigezo sijui vya kuwa sijui na ofisi, sijui vigezo, ni vigezo vya kibaguzi. Vijana ambao hawajaanza biashara hawawezi kuingia kwenye hivi vigezo, wanabaguliwa. Kwa hiyo.